Hii ni ajabu kidogo kwa nchi za Afrika, lakini si ajabu kwa nchi zilizoendelea kama Marekani, London huko Uingereza nazungumzia. Na kama ufahamu, kuna ndege za abiria ambazo siku zote tunazifahamu, lakini pia kuna ndege za mizigo. Lakini sasa hivi unachotakiwa kufahamu, kuna ndege pia za kubeba mbwa, wanyama mbwa au mnyama mbwa. Wengi tunamfahamu, ni moja kati ya mnyama ambaye analinda mazingira yetu ambao sisi siku zote tunaishi, na ndivyo hivyo kama wa Afrika tunavyomfahamu au tunavyofahamu kazi ya mbwa. Kwa kifupi, wamiliki wa mbwa nchini Marekani hawatoteseka tena pale wanapotaka kusafiri na mbwa wao kwa kutumia usafiri wa ndege. Na hii ni baada ya shirika la ndege liitwalo Bark Air kuanzisha huduma ya kusafirisha mbwa na wamiliki wake, yani wote wanasafiri kwa pamoja. Na hii ni kutokana na safari yake ya kwanza mwezi uliopita. Shirika hilo limeona uhitaji mkubwa wa wamiliki wa wanyama wanaotamani kusafiri na mbwa wao na kutangaza kuongeza safari za miji mingine mitano, ukiachia mbali zile za awali kati ya New York na Los Angeles pamoja na New York pamoja na London kule nchini Uingereza. So Bark Air imetangaza ongezeko la ruti mpya kuelekea Paris nchini Ufaransa, yani LBG, Chicago yani MDW na San Francisco au San Jose yani SJC pamoja na Phoenix PHX, lakini pia na imeongeza ruti nyingine kule Miami au Fort Lauderdale yani FXE nchini Marekani, ambapo pia mbwa yeyote anaweza kusafiri katika ndege huku akipatiwa huduma kama za binadamu ikiwemo chakula na malazi. Lakini pia kwa hii inatolewa kwa sharti moja tu la kila mbwa kuwa amepatiwa chanjo zote stahiki na makaratasi ya vibali halali vya kusafiria. Kwa hiyo kwa upande mwingine, abiria wote ambao ni binadamu lazima wawe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, huku tiketi za ndege zikianzia kuuzwa kuanzia dola 6,000 za Kimarekani. Lakini kwa upande wa pesa za Kitanzania ukichakata haraka haraka inakuja kama shilingi milioni 15 na laki 7 kwa mbwa mmoja. Na kwa binadamu mmoja kati ya safari ya New York mpaka Los Angeles, huku nauli ikiwa ni dola za Kimarekani 8,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 20 na laki 9. So na hii ni kati ya safari ya New York na London. Ndani ya ndege hiyo pia lazima tiketi zitakuwa 10 pekee kwa safari moja, ambazo pia zinajumuisha mbwa mmoja na binadamu. Umeona? So hizi ni taarifa ambazo sisi zikifika kwenye dawati letu la Kiswahili TV lazima tukusogezee ili uweze kuzifahamu kwa ukaribu. Unadhani unaweza kutoa hizo pesa zote milioni 20 za Kitanzania au hizo milioni zingine kwa ajili ya kusafiri na mbwa wako kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, au kutoka labda zikiletwa kwa upande wa Tanzania, kutoka labda Mwanza kwenda Dar es Salaam, upande na mbwa wako uweze kumlipia zaidi ya kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 10? Komenti yako hapo chini inahusika kwa upande wa uwanja wa comment, kwa sababu ndio sehemu yako ya kujidai. Mimi naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa.